Kũmwĩra mũikare na thayũ, mũikare mwendanĩte, tũnyitĩrĩre thirikari na mũno mũno makĩria mũnyitĩrĩre ngatha ĩno itũ ya gavana. Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũgwĩka ũguo? Na nĩkĩo tũkwenda kuga tũrĩ gũkũ Molo, inyuĩ mwanaruona rũkiuma njora, inyuĩ mwanaruona rũkiuma ndũĩ, na nĩkĩo tũkũmũhoya mũikare na thayũ na mũnyitĩrĩre gavana na mũnyitĩrĩre thirikari, tondũ nĩ tũraugire kagwacĩ kene gatingĩtuĩka noko karĩhoragia mwaki. Ĩ nĩ ndĩranyi mũranyita? Ĩ nĩ mũranyita? Na andũ a Molo ndĩmwĩre na mũnyite haha wega, ikũmbĩ rĩanyu rĩngĩkagĩa na mbĩa, atĩ rĩngĩkagĩa na kĩ? Susan ũkĩamwĩra ena kanyau gangĩrĩa mbĩa, mũtikamũrie nĩ karangi ũrĩkũ, tondũ thĩna wanyu ti rangi wa nyau, nĩ mbĩa ciĩke atĩa? Nĩ mũkũrũgama Susan, gavana ũyũ witũ, ũyũ tũrara na ritho rĩa tha, na ithuĩ Gĩkũyũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ tũraugire 32 president wa mbere wa Kenya mũtumia nĩ Susan Kihika. Ona inyuĩ mũkwenda ũguo? Nĩ twaiguanĩra ũguo? Nĩ twaiguanĩra ũguo? Wapi tutam ya Susan Kihika? Wapi tutam ya President William Samoei Ruto? Asanteni sana, Ngai wa muoyo amwĩke wega.
We nĩ mwaigua atĩ ti rangi wa andũ. We ndarauga rangi wa mbĩa, auga rangi wa nyau. Ndũrathikĩrĩria. Sasa nataka niwaletee mrembo mwenyewe kutoka Bahati, MP wakwa.
Hapo watu wa rege hoye! Ah! Kaũndũ karireni hey! Agĩka mathabu mawe ndoremire ũmwendete naguo bara wa mũrũĩire ũtonga wa mũheire kũnyitanĩra nake tuge Ngai mũtheri arora kũrĩa nyumĩte ona Ngai mũtheri ndarora ona Ngai mũtheri na gũkũ ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mũtheri ndĩmwĩhokeire maica makwa owe Ngai mũtheri.
Hey. Molo hoi! Molo, hebu salimia mwenzako, mwambie umesalimiwa na mrembo na kazi. Na umwambie wacha chuki wewe, kama si mpango wa kando tafadhali, si usalimie mrembo. Hebu nioneshe tutam ya Governor Susan Kihika. Ehe. Asanteni sana, asanteni sana kwa kutukaribisha gavana wetu Susan Kihika, guest wetu Alice Wahome CS wetu, tuko na mkubwa wetu pale bunge Ichung'wah na Sudi mgeni wetu. Asanteni sana kwa kukuja kushikilia hapa Molo. Ati tusiwaachilie. Mimi ndio maana mmeona nimekuja hapa. Mimi nilisomea hapa Molo, hapa Molo Academy. Na nimefurahi sana kuona yale maendeleo ambayo mmeletewa na mama yenyu Susan Kihika. Na pia mumeletewa maendeleo na mjumbe wenyu Kuria Kimani. Na mimi ninafurahi kwa sababu hawa wawili walinishika wakanionyesha njia. Walinionyesha njia ya kwamba usitoke kwa serikali ili watu ambao walikuchagua waweze kupata maendeleo. Na ndio maana sisi ukituona hapa Tuko hapa kuwasaidia, na mimi ninataka kuwashukuru sana kwa sababu mmekuwa mkishikilia Governor Susan Kihika, mmekuwa mkishikilia President wetu William Ruto, na tunataka kuwaambia ya kwamba sisi viongozi tunawajali. Na watu wa Molo, amani ndio muhimu sana hapa kwetu. Yale ambayo tumeyaona ni mengi, na sisi tumekataa, hatutaki kugawanishwa na yeyote. Pale jana vile kulifanyika, hiyo maneno tumeikemea kabisa. Can you imagine mwanaume mzima anataka kusumbua tu mama wetu Susan Kihika? Hiyo si ni aibu? Si ni aibu? Hata wale ambao wanakuja wanasema Susan ambaye amekuwa akisimama na nyinyi, Susan ambaye amewajali, ameona lazima akuje asaidie kina mama wa soko, ameona akuje asaidie watu wa bodaboda, ameona akuje inue biashara zenyu. Kweli kweli modo gokundagia tomae no urege gukamukundia 2027. Hebu nioneshe tutam ya Governor Susan Kihika. Na usikuwe na roho chafu tafadhali. Aki tu umekuja hapa kwa sababu ya Susan. Nioneshe kwa mkono ya kwamba unapatia Susan Kihika kura 2027. Kwa hivyo wale wanataka kukuja kusumbua mama yetu tuwaambie nini? Mathie makiomaga. Mathie magekaga atia? Wale ambao hawasikii hiyo tunasema waende kama wamekauka. Hiyo ndio direct translation. Tunasema mathie makiomaga. Ule ambaye anataka kututoa sisi kwa serikali, sisi tumesema watu wa Nakuru County, saa zile watu wanakuja kutafuta viti wanaanza na hapa kwetu Nakuru. Sisi tumesema tunataka power na hatutoki kwa power. Tunakaa hapo ndani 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 na hakuna mahali tunaenda tukiwa tumeongozwa na Susan Kihika, si ndio? Haya, nikimalizia, tafadhali mjaribu mshikilie Kimani Kuria. Kimani Kuria amenionyesha mambo mingi. Hapa mbele wananiambia Bahati kuna maendeleo. Ni kwa sababu niliamua Bahati mimi sitarudisha watu wetu nyuma. Mimi Bahati niko na soko nne, niko na barabara tatu. Hata mtu akiniita Gakonia, gunia yangu sasa saa hizi ndio imejaa. Naenda kuweka gunia ingine ya pili, kwa sababu mimi ni msichana mwerevu, ninajua kukaa ndani ya serikali. Na vile vile ninawaomba na wasihi, siku ya 2027 mutikariganiro Governor Susan Kihika. Wapi tutam ya Governor Susan Kihika? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Wewe wacha wewe, anakuitisha namba aje? Haukusikia nimesema tuna daktari pale? Ugetia namba we. Haya, haya, haya. Sasa nataka tuingie pale Mathira kuria Nyeri. Mheshimiwa Wamumbi, karibu.
DJ. Asante, asante. Molo hoye! Molo hoye! Watu wa Molo, Bwana asifiwe. Mimi naitwa Wamumbi.
Wamumbi kutoka Mathira pale Wamunyoro, mimi ndio mbunge hapo Wamunyoro, na nimekuja kuungana na gavana wenu, Gavana Susan Kihika. Hata mimi nimekuja na kitu ya kuongeza wamama na kuongeza vijana ili tutoke down tuende up. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa? Si hata mimi nimeleta kitu kutoka huko Wamunyoro, ama nisilete? Nilete nisilete? Nilete nisilete? Niongeze wamama na jeshi. Jeshi ni aje? Si nijenge jeshi leo? Nijenge jeshi leo? Nijenge jeshi na wamama, sababu mimi ni mtoto wa single mother. Sasa sikizeni watu wa Molo, sikizeni. Sikizeni. Mimi ni mbunge wa huko Wamunyoro, na mimi niko na William Ruto ndani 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 kabisa, na ni kwa sababu moja, ili nipelekee watu wangu wa Mathira maendeleo. Na mimi naendea barabara kwa William Ruto, naendea maji kwa William Ruto, naendea stima kwa William Ruto, naendea soko na affordable housing kwa William Ruto. Napelekea watu wa Wamunyoro wanafurahia kwa maendeleo. Wale wanapiga Susan na mbunge wenu Kimani Kuria kwa sababu ya kwenda kwa William Ruto, mimi hawanipigi kwa sababu napelekea watu wao maendeleo. Nyinyi mnaambiwa mpige viongozi wenu kwa sababu wanaendea maendeleo kwa William Ruto, na mimi naendea kwa William Ruto, napelekea watu. Sasa nyinyi watu wa Molo, nataka niwaulize, kama mimi naendea barabara kwa William Ruto, napelekea watu wa Mathira na sipigwi na wale wanapiga gavana wenu na wale ambao wanapiga mjumbe wenu, kwa nini mimi wasinipige? Na mimi ndio mbunge wao na maendea maendeleo napeleka kwao. Watu wa Molo, msimame na gavana wenu, msimame na mjumbe wenu Kimani Kuria, kwa sababu wanaendea maendeleo vile mimi naendea maendeleo kwa William Ruto. Andũ a nyũmba mwĩ gũkũ, andũ a nyũmba mwĩ gũkũ, niĩ ngĩraga barabara kwa William Ruto ngatwara gwitũ Wamunyoro, na niĩ aya makĩhũrwo niĩ ndihũragwo tondũ nĩ kwao ndĩrateithia andũ a gwitũ, no inyuĩ mũkerwo mũhũre anyu. Nĩ ta rũgano rũrĩa rwa Hiti na wa Mabũkũ. Wa Rũhiti na wa Mabũkũ marĩkanĩire makahũre atumia ao. Wa Mabũkũ tondũ nĩ mũũgĩ agĩthiĩ akĩhũra ndarama, no wa Rũhiti akĩhũra mũtumia wake. Inyuĩ mũrerwo mũhũre anyu na niĩ ndirahũrwo. Mimi nitakwama hapo na William Ruto, sababu huyo jamaa si mkabila. Huyo jamaa anafanya kazi Kenya yote, anaunganisha Wakenya, hachagui Mkikuyu, hachagui Mkalenjin, hachagui Mjaluo, anatimiza maendeleo kwa Wakenya wote. Watu wa Molo, watu wa Molo, mtasimama na huyu gavana wenu, huyu Susan, huyu mwenye ni simba jike huyu. Gavana ni simba, sio simba? Susan ni simba, sio simba? Maga ile mokoro kama noyo. Mtasimama na Susan? Wacha nione two term, two term ya Susan. Kuna mjumbe wenu KK, kijana ya rika yangu, kijana ambaye ameenda shule amesoma, kijana ambaye anapigwa kwa kusimama na nchi yetu. Walikuwa wamejaribu kuleta propaganda kwamba KK ameongeza kodi ya mtumba. KK akasimama kama mwanaume, akawauliza, nionyesheni mahali nimeleta hiyo kodi. Kule bunge wamekimbizwa na mbunge wenu kama baiskeli ya kuibiwa. Kimani Kuria anasema ukweli na anatetea Wakenya wote wa Kenya hii. Huyo mjumbe wenu msiachilie. Tumeona kuna future kwa mjumbe wenu KK. Watu wa Molo, mtasimama na kijana wenu KK? Mtasimama na KK? Mtasimama na mbunge wenu? Tuendelee na yeye, tuendelee na kazi. Ithe KK maga ndageragia, nĩ ageragia ka ndageragia? Aendelee ama aendelee? Na msidanganywe watu wa hapa Molo, msidanganywe. Sisi kule Nyeri kura ya William Ruto ni mingi, na tuko wengi ambao tunafuatana na William Ruto. Tutachunga leo, Kesho, kesho kutwa, mtondogoo 2027 mpaka amalize kazi yake ya 2032. Sababu tulikuwa na Kenyatta mzee akaenda miaka yake 15. Tulikuwa na Gideon na mzee Moi akaenda miaka 24. Tukakuwa na Uhuru na Mwai Kibaki akaenda miaka 10. Tukakuwa na Uhuru Kenyatta akaenda miaka 10. Kwani William Ruto si mtoto wa mtu? Hata yeye ataenda 10, kwa sababu pia yeye ni kiongozi na anafanya kazi kama viongozi wengine. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Pia yeye aende 10, aende 10, ajenge barabara wakiwa na huyu Susan na huyu mzae na huyu mzae na huyu mzae na huyu mzae. Mumepangana na mzae, mumepangana na mzae, aende Senate, aende Senate, mzae aende Senate. Watu wa Molo mmeamua, mumeamua mzae. Wacha nione kura ya mzae, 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 mzae. Wacha nione tutam ya governor, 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 governor. Wacha nione Susan Kihika tutam. Wacha nione miaka 10 ya kiongozi wetu wa taifa William Samoei Ruto tutam. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Oh. Asanti. Wewe niki ati wa Mobi. Wona ni wa rika rĩanyu biũ kabisa, wanakupenda, wanakupenda. Sasa Molo hai. Elburgon hai. Mariashoni muko. Turi muko. Wamama hai. Wazee hai. Vijana mko. Sawa, wacha sasa niwaitie mzae. Senator wa Nakuru incoming.
This is Henry Sam.